Shukuru sana katibu wa hospitali Mr. Maulidi, katibu mtendaji wa BASATA Dr. Kedmon Mapawa, katibu wa bodi ya filamu, mwenyekiti wa wapambaji, mwenyekiti wa washereheshaji, mwenyekiti wa mama wanaongea na mwanao, mama anaongea na mwanao, ndugu yangu mpendwa Steven Nyerere. Naomba nichukue nafasi hii kwanza kuwakaribisha wote kwenye taasisi yetu ya moyo ya Jakaya Kikwete. Na amini kila mmoja wenu anafahamu hapa Jakaya Kikwete. Taasisi ya Jakaya Kikwete ni moja ya taasisi kubwa Afrika, lakini ni taasisi inayoongoza kwa matibabu ya magonjwa na upasuaji wa moyo. Dhumuni la kuwaita wote kwa pamoja, taasisi ya moyo tumeamua kushirikiana na nyinyi wote wasanii mbalimbali na wenzetu wa BASATA ili tuweze kuwasaidia wananchi kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza. Naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyowajali wananchi na kuwapelekea huduma hasa hizi za matibabu pale walipo, na mojawapo ni ya kukinga haya magonjwa ya moyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametutaka kwamba tuwafikie na wasanii na watu mbalimbali kwa kuwapima kwa punguzo, na tumeamua kwamba katika kliniki yetu ile ambayo iko pale Kawe, siku za Jumamosi na Jumapili tutatoa matibabu bure kwa wasanii. Bure, unakuja unapima, unachekiwa ili kugundua, kwa sababu afya ndio kitu cha msingi. Hatutaki tusikie labda msanii ameanguka akiimba, hatutaki, kwa sababu tukigundua tunakwambia sasa unatakiwa ufanye hivi na hivi. Lakini vile vile wasanii ni kioo cha jamii, mtatusaidia sana kuwaeleza watu jinsi ya kujikinga na haya magonjwa ambayo yanachangia vifo vingi duniani kote. Magonjwa yasiyoambukiza yanaua karibu watu milioni 17. Kwa hapa nchini Tanzania haya magonjwa tu yasiyoambukiza yanachangia 9%, na serikali unatumia hela nyingi sana kwa sababu watu wengi hawajui, watu wana shinikizo la damu hawajui. Sasa kwa kuwatumia nyinyi wasanii wakati mnafanya shughuli mbalimbali, mnaweza mkawafikia watu wengi. Nyinyi mna followers wengi sana, mtaisaidia vile vile kuitangaza taasisi yetu hata nje ya nchi katika masuala ya tiba utalii. Kwa hiyo watu wakaijua, na inaweza ikasaidia hata wale watu ambao hawana uwezo, kwa sababu tutakapoongeza hela kwenye dola kwa nchi yetu, basi ina maana tutakuwa tumekuza uchumi. Kwa hiyo sisi tukasema nyinyi ni kioo cha jamii, tuungane kwa pamoja, na mnapojiunga na vyama hivi vya kwenu mtakuwa mnapewa special discount ya kuja kupimwa au ukiwa na tatizo lolote katika taasisi yenu ya Jakaya. Kwa hiyo ningewaomba sana mjiunge na kwa vile vyama. Ukishajiunga tu sisi tutawasiliana na viongozi, watawapa hiyo kadi. Unapokuja hapa unapata huduma kwenye discount amount, kwa sababu kuna wengine vile vile hawajakuwa na bima, kwa hiyo inakuwa rahisi kupimwa. Lakini mtumie siku za Jumamosi kwa huu mwezi wote wa 12 na mwezi wa kwanza kujitokeza kupima siku za Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo ndio maana nimeamua kuwaita. Pili, ni shukuru sana kama nilivyosema Mheshimiwa Rais, lakini shukuru Wizara ya Afya na Wizara yetu ya Utamaduni na Michezo kwa jinsi inavyojitoa katika kuwajali wasanii. Asanteni sana.